Residents of Mombasa and the coast region at large are politically orphans, kwa sababu yale mambo ambayo yanaendelea hapa sio mambo ambayo yanafaa kuendelea wakati sisi tuna viongozi. And this issue ya KPLC blackouts have become rampant, na tunaona ya kwamba these are issues that are directional, that are intentional to marginalize the Muslim community in Mombasa and the coast region in particular. I'm saying so kwa sababu tangu mwaka wa 2026 uanze, katikati ya Ramadhan, it is the first time stima zimepotea for 3 consecutive days. Why? Remember, KPLC, you have a duty to care.
Nitaongea on behalf wa kina mama. Twateseka sana majumbani mnapotuzimia moto wakati mida ya usiku, na hatufurahikii namna watu wa KPLC wanavyotupokea. Watu wa KPLC kwanza ni wajeuri sana. Mkipigiwa simu mwauliza kwanza namba tumepata wapi? Kwa nini mko pale ofisini kufanya nini if not to serve us? Sawa sawa. Kwa hiyo twaomba safari hii tumeamka, wamama na kina baba, watu wa Mombasa hatutaki tena kudhalilishwa tena. Tumeamka na tumeamka na hatuogopi kitu, na tutakuja kokote kule kwenye sekta zote za kiserikali, wakati wowote, mahali popote ambako watadhulumiwa, sisi tutakuja na tutasimama na tuogopi.
Jamani, Kenya Power tunawaambia jambo moja leo, tutasema hichi kilio chetu waweze kukisikiliza, kuanzia MD Nairobi na regional manager Bwana Langat, MD aliyoko Nairobi headquarter na regional Bwana Langat. Msipobadilisha haya mambo matatu, jambo la kwanza, umeme kukata mara kwa mara, lazima hii ibadilike. Jambo la pili, mlituahidi kwamba umeme hutokatika tena, mumeleta 400 kV. Hizi 400 kV hatujaziona kufanyiwa kazi. Jambo la tatu na la mwisho, hatutoi threat, lakini tuwaambia tumeamka Mombasa. Mombasa sio ile Mombasa kitambo kwa department yoyote kwamba utafanya mambo unavyotaka wewe alafu unyamaziwe. Leo twawapa tu salamu. Kinachofuata ikiwa hii hali itaendelea, hatutoi threat, narudia tena, tutakusanyika na wote tuje headquarter yenu hapa Electricity House ama tuje Sacred Heart. Sasa ni nyinyi muweze kuamua, ni nyinyi muweze kuamua. Ikiwa mtatupa stress na nyinyi pia hamtokaa na raha. Ikiwa hamutaki stress, tuwafuate mpaka maofisini mwenu, kelele, media waje waninio, basi lazima murekebishe hii hali. La pili, Bwana Opiyo Wandayi, waziri wa energy, Mombasa twateseka. Mombasa umeme wanaokata kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Wewe ukiwa waziri wa energy, ingilia ujue shida ni nini, kwa nini twateswa. Waziri Opiyo Wandayi, hiki kilio kikufikie, Mombasa twateswa.